What's up, guys? Welcome back to Van TV Media. It's your boy Victor Jumba. They call me the CEO. Ehe, kama ukumbuka, Van TV Media is the channel ambayo inakupa wale wasanii ambao wanachipuka, wasanii wenye wanafanya vizuri kwenye sekta ya sanaa. Ndio maana tunaweza kuwatafuta ili tuweze kupiga nao story mbili tatu hivi, na nimeweza kupatana na msanii mwingine hapa, tupige naye story kiasi, atuelezee je, yeye ni nani na anafanya ngoma ya aina gani kwenye industry. Mambo vipi?
Fresh tu barida.
Kwa smart kweli, lakini ni Idi ama nini?
Ah, wapi, kama kawaida yangu tu. Ah, kama kawaida yangu lazima ning'are kwa sababu pia msanii lazima kuwe kio. So nisipong'ara sijui nitaambia nini watu kule kama msanii.
Huwa wanasema hapo Mombasa wasanii hawajui kung'ara. Sijui kama director anaweza fanya hiyo kitu mwanangu. Huyu kijana naona ni kama amespend, huyu jamaa amespend sana kwa mavazi. Ehe, hebu tuelezee manzi kwanza wow, kiatu. Kiatu yenyewe hii kiatu ni vile tu vizuri ameshuka tu kwa gari hivi tukaweza kupatana. Manzi, kiatu ni how much?
Management, uliza management ndio inajua bei. Mi kwangu ni kuselect na kuvaa. Yeah, so nikianza kupagia bajeti yangu mimi nitakuwa nakusingizia, maana ukweli wote management ndio inajua navaaje. Mimi nawaambia tu mimi nataka kiatu cha namna fulani, nataka nguo fulani, nataka vitu fulani, ndio niwe navyo. So kila kitu nilichovaa mimi hapa management ndio inajua.
Ulizaliwa mwaka gani mwana, mwezi gani?
Ah, nimezaliwa
Sababu unaonekana umezaliwa mwezi wa nini wa bahati.
Mwezi wa bahati ndio, maana mimi leo nasherehekea birthday yangu.
Wow.
Mimi nimezaliwa mwezi wa 4 tarehe 10. So nafurahi pia mwaka huu Mungu akaamua kubless zaidi siku yangu akaiweka na Idi juu kabisa kabisa. So nafurahi sana.
Niseme pole pole kwa sababu ma director huko wanaweza tafuta maji kwa sababu birthday utaoga sasa hivi.
Mimi nitaomba nisioge mapema hivi kwa sababu kuna vitu vingi bado sijafanya, so nikioga sasa hii itakuwa ni challenging. Lakini nafurahi sana, nashukuru Mungu kwa kunifanya na kuniruhusu nione siku ya leo na kunipa nguvu, maana wapo watu wengi wanaotamani wangekusimama kama mimi hivi, ila hawajaweza kwa sababu wako maybe hospitalini, wengine hatupo nao tena, na ilikuwa ni siku yao kuzaliwa ni kama yangu. So mimi nashukuru Mungu sana.
Kabisa.
Naam.
Yeah, back to business. Sasa hebu tuelezee kirasmi kuwa we ni nani na una deal na nini?
Okay, kwa majina naitwa Arkiz, yani ndio jina yangu ya kisanii. Ila wengi wanapenda kuniita Aslay wa Kenya. Aslay wa Kenya. Na naitwa, jina langu rasmi naitwa Ronnie Otieno. Yeah, that's me. Nafanya mziki wa Bongo Flava. Hiyo ndo mahali nimeketi, ndo mahali nimekita mziki wangu huko. Naam.
Anafanya mziki wa Bongo Flava kama kawaida, Akapela kama kawaida, tuweze kujua, tuweze kuweka wino muhuri.
Mapenzi.
Watu wengi wanapenda, unajua watu wengi ni doubting, wanasema Doubting Thomas.
Yeah,
Mpaka waweke zile alama ndo washike zile alama ndo wajue kuwa huyu kweli ni yule msanii mwenye watu tunatafuta. Arkiz, hebu tupige pale kapela kiasi pale tuweze kujua ile ngoma yako labda yenyewe kama ulianza yenyewe ulianza nayo labda kwenye industry, ngoma yenyewe ulienzi, ngoma yenyewe uliimba ukaona wanadada pale wanakufuata zaidi kwa sababu ya hiyo ngoma. Hebu tupigie kapela kiasi.
Nitawapigia Mwambieni is my new brand song yenye iko pale kwenye account. Ati ndo yule niliyetoka naye mbali, ati ndo yule alinifaa kwa kila hali, changu kidogo aliridhika na kujali, ati nikajikuta mbogo kwenye zizi mifahari, kugawagawa mapenzi everyday, mambo ya ushenzi everyday, ghafla na change any day navamvanya. That's Mwambieni. Iko YouTube pia.
Kai, nilikuwa nafikiri unaendelea manze kwa sababu mapenzi yalikuwa ameniingia.
Naam.
Manze, in case kama unataka hiyo ngoma manze, unataka ujue hiyo ngoma, hebu nenda pale kwenye YouTube channel pale Arkiz, enda pale kwenye YouTube channel kila mahali pale at Arkiz, na utaweza kujienjoy the way nilikuwa najienjoy hapa manze. Ngoma tamu sana ya mapenzi. Labda nini iliweza kukusukuma? Nini ulitoa wapi mvuto ukaweza kuimba hiyo ngoma labda?
Siku zote unaambiwa nyumbani ndipo mahali unapotokea. Mimi mama yangu mzazi Alikuwa anaimba lakini alikuwa kwenye kipindi za kwaya. Sasa alipojua naanza kuimba, alipushi sana, akaniambia go out for it. Na ndio hivyo, kila sekunde nikiamka nikipambana kwa ajili ya mziki kupitia mama yangu. Ananisupport mpaka leo, nikitoa ngoma leo yeye ndo mtu wa kwanza kuview. Yaani kabla mtu mwingine yote aview. Yeah, na ni wa kwanza kushare kila link zangu. Alikokote nitakaa nikifanya chochote sikia yeye ndo big up ya kwanza. So big up to my mama.
Labda kama Arkiz uweze kutuelezea safari yako labda ya kujiingiza kwa mziki, ulijiingiza lini, ukiwa mdogo ama umejiingiza ukiwa mtu mzima hivi labda?
Mi mziki nimeanza nikiwa mdogo sana. Nikiwa class 4 ndo nilianza mziki. Yaani kwa kubahatisha, kwa nikifanya mtaani mtaani pale. Alikuwa na mzee fulani anaitwa Mr. Berry, yeye ndiye alikuwa anani coach sana. Yeye alikuwa kidogo, oh, kuna kijana anaimba, mlete stage. Kijana anaimba, mlete stage, mpaka nikawa nimezoea kuimba nini. Sasa mara yangu ya kwanza kukanyaga studio nilikanyaga nikiwa form 1. Ndipo kipindi nilikanyaga studio kwa mara ya kwanza. Lakini at that time nilikuwa na kikundi inaitwa Bwasti Boys, ndio nilianza nayo kwa mziki, tukipiga gengeton kiasi. I made gengeton at back, lakini mapenzi kanizidi nguvu, nikaingia kwenye bongo flavor. Hivyo. Alafu sasa nashukuru pia kiwango yenye nimetoka na mali niko tofauti sana. Zamani nilikuwa ungeniita msanii wa kawaida, lakini sasa ukiniona kidogo najua kweli ule ni msanii. Hata kwa kuangalia tu kwa macho mtu anaweza realize that person is a musician.
Na labda umetutajia pale mavazi umevishwa na management inashughulika na mavazi, labda unaweza give up shout out hapo kwa management, labda ni management gani? Je, mlipatana vipi na hiyo management ilikupata wapi?
Management yangu ni Monte Apartment. Namshukuru sana Monte kwa sababu amenipambania tangu aliponipata, sijakuwa mtu wa kawaida. Amepambana sana kung'ang'ana events kama artist nimeenda. Yaani kiukubwa zaidi amepambana kwenye mimi industry yangu nimechange from former Kizi to this Kizi that you're seeing right now. Hataki kuniona sina mavazi nikiwe, yani hata naweza sema food pia ana make sure kwamba iko kwenye meza yangu. So ni mtu mwenye ananisapoti pakubwa sana kwenye industry yangu ya muziki. Naam.
Yes, ehe. Alafu sasa tuseme Monte yeye ndo ameweza kukuchukua pale na kufanyia hii shughuli yote mpaka kwa mavazi. Labda nini unafikiria nini? Umejipanga vipi labda mikakati yako ya management ukiweza kuicompare management na mtu kuhustle kivyake, sababu wasanii wengi unapata kuna wasanii wengine wana kashfu kujiingiza kwa management na kuna wengine kweli wakijiingiza kwa management wanafanya vizuri. Labda ni nini haswa chenye msanii huwa ana fail pale anapojiingiza kwenye management, ndiposa unapata anapitia mengi sana, anapitia shida mingi sana, ama anaweza kutemwa pale inakuwa hana kitu. Kama wewe Arkiz, ni nini ambacho unaweza waelezea wasanii kama hao?
Management iko mara mbili yani. Kuna management ya kuforce na kuna management iliyokupenda na kukufanya na kukubali kufanya nawe kazi. Sasa kama mtu kama mimi, management ndio ilinifuata na ikakubali kunifanyia kazi. So itafanya tu kazi yangu iwe rahisi kama msanii. Lakini ukijiforce ndio ile unakutaga kwamba unakuja bado una kashifu, lakini ni wewe ulijipeleka. Unaona? Sasa mi kama nikisema kwa upande wa Monte, Monte anapambana kila kitu kwa sababu anaamini kwamba kweli Arkiz anahitaji, anafaa. Unaelewa?
Yes.
Anafaa kuwa hivyo, anafaa kung'ara, anafaa kuwa na show, anafaa mali analala, anakula fresh. Unaelewa? Hiyo ndio management. Maana naamini hata kwenye Wasafi pia utaona tu wanatekiwa care vizuri, mtu anataka anapewa paka gari, anapewa nyumba nzuri, ana make sure wanalala, anaamka vizuri, anakula vizuri. Hata akienda show utajua ah, huyu ni msanii wa Wasafi. So kuna management ya kujiforce na kuna management ya wewe ulijifuatilia, ulifuata management ukatoka ikakufuatilia. So alafu pia msanii kutoka bila management huwa ni kibarua. Kwa sababu gani? Management inakusaidia kwenye kupanga mikakati. Umepanga hii, umepanga hii, umepanga hii, utaanza na hii, ufuate hii, ufuate hii, which is good.
Msanii mimi kama mimi nikisema najitoa kwenye kichwa changu, leo nataka kuposti, leo nataka nijipeleke show, kesho nataka, which sometimes you cannot manage at all ukiwa peke yako. Ni ngumu sana kumanage kila kitu kama artist ukiwa peke yako. Ndio maanake utakuta Eko alikuwa peke yake, kipindi alikuwa peke yake pia hakuweza. Unaelewa? Sasa amejaribu, amepigwa push, mnaona Eko. Kina Masauti, Sauti alikuwa peke yake. Kipindi alikuwa peke yake alikuwa hawezi simama. Lakini alipopata management sasa ni Masauti. Unaelewa? Na hata Diamond pia anakuambia kipindi alikuwa peke yake alihaso sana mpaka kuuza mapete manini. Lakini kipindi alipopata management amekuwa mtu tofauti. So msanii bila management, na si management tu management, management yenye iko na hela, imejipanga kusupport. That's everything.
Tumeweza kuona ukienda kwenye stage, watu wanakuita Aslay, eh? What is that? What, yani unajihisi vipi? Unajichukulia vipi labda uweze kubadilisha jina from Arkiz to Aslay?
I'm always happy by the way kwamba kama mashabiki zangu, in short, nimetravel to very, very much places na kila napofika pale, yani niko kwenye background ndo na perform, ndo naingia kwenye stage usikia Aslay, Aslay, but the real sense mimi ni Arkiz. Sijajipanga kubadilisha jina kwa Arkiz, lakini nawaruhusu tu kwamba whatever you can call me, that's all, kwa sababu mimi pia ni kando na kuwa msanii, mimi ni shabiki wa Aslay, so napenda sana kazi zake. Ni kama kaka yangu, na pia kama watu wameona kupitia hivyo ni sawa mi kwangu, ila jina langu ni Arkiz KE, that's all. That's all.
Ehe, labda kwenye safari kunakuwa na milima na mabonde, labda kwenye safari kama wewe Arkiza, umeyapitia yepi kwenye safari yako ya usanii?
Naam. Safari yangu ya muziki nimepitia sana. Kwanza at first mi niliambiwa sitawahi simama kama msanii nyumbani kwetu kwenyewe, yani mali nimetokea Wayani, hawakuwahi amini kwamba I'll stand like Arkiz, I'll represent them somewhere. They never believed that, but sahi they enjoy too much. Wameniona kwa TV mara kidogo, napigiwa simu kama 2 weeks back nikiwa zangu Nakuru, mtu anipigia simu, "Hello, hey, Arkiz, nimekuona kwa TV." Ambia that's good, na hivyo ndo vile tunajituma. So at first hawakupenda, but sasa yao inapenda. So naamini kila step yangu ilikuwa ni kwa ajili ya hiyo mipango, ilikuwa ni lazima nipite huko. So safari ni nzito kwa mziki, ukiwa na msanii amesimama, amefika mpaka mnamjua, it was not a easy journey. So kwangu zote sawa, naamini Mungu, napenda jinsi anavyopambana kwa ajili yangu.
Labda kwa wale masidi wenye walikuwa wakukubali, ehe, unaweza waambia nini labda wanaitizama hii stuff, wale maasidi sasa kama Arkiz, waambie kitu.
Kwangu mimi kama Arkiz, kwa maasidi wangu nawaombea mwendelee kukua na kufunguka macho, ndo mwendelee kuona navyonawiri. Period.
Da. Kuna msanii anaitwa Steve Simple Boy ameyapitia mengi, ameweza kutoka mahali alikuwa anaishi akishikiliwa na management, ameweza kurudi Kibra pale. Alafu kuna msanii mmoja hapa Nyota Ndogo ameweza kuingilia ingilia story kabisa. Onyongolo pia ameweza kukashifu huyu Nyota Ndogo kuweza kusema kuwa anaweza msupport Steve Simple Boy. Je, kwako wewe Nyota Ndogo bado unaamini anaweza mshikilia Steve Simple Boy kwenye safari yake ya mziki?
Mi na imani na mtu yoyote kulingana na uwezo wake, unaelewa? Siwezi ingilia, kama mi husema huwa ni ngumu sana kuingilia bifu za watu ama maneno ya watu, kwa sababu sielewi ni wapi nitajiangukia, unaelewa? Naweza kuwa maybe kama Simple Boy kesho, niwe niko na tapa huku na huku, ikatokea mtu fulani akanipika. So usidharau mtu na uwezo wake, huenda mdogo, huenda mkubwa. Nyota Ndogo ni mtu mwenye kati ya Onyongolo na hiyo itabidi anisamee tu, kati ya Onyongolo na Nyota Ndogo, Nyota Ndogo ni mtu mwenye ni maarufu sana, hakuna asiyemjua Nyota Ndogo. Sasa hatujui uwezo wake kwa kumsupport Steve ni mkubwa kiasi gani ama ni mdogo kiasi gani, unaelewa? Onyongolo pia ana umaarufu wake, so kama yeye anaona ni sawa anaweza msupport Steve, Sawa, ila mi naamini management ya Steve ya sasa pia inapambana kubwa sana ifike mahali ilipo. So kati ya wote wawili, in fact Kenya hatufai kuwa tunaanza kugombana, mtu fulani anaweza, mtu fulani anaweza. Kama unaweza wewe saidia mtu. That's the way tunafanya, si tunafanya, wanafanya Tanzania. Kama unaweza saidia mtu, wewe saidia mtu asonge. Kwa sababu ukimsaidia yeye atakuja asaidie, lakini usipomsaidia, mkiona hizo discussion ndio pia yeye pia wakati itafika wakati wa kusaidia mtu aanze, mtu fulani na fulani, mtu fulani na fulani. So mi wanasema kulingana na uwezo wa mtu, wewe saidia. Maana hata yule anayesubscribe kwenye channel yangu amenisaidia pakubwa. Unaelewa? Ya maana yeye anajua ukubwa gani kununua bundles na kuingia na kusubscribe kwenye channel yangu, kunifuatilia kama msanii. So mtu yoyote kwangu mimi ana uwezo wake. So iwe Nyota Ndogo, iwe Onyongolo, kama wanataka kusaidia, haina haja kuingia sijui oh, eh, oh, waingie wamsaidie. That's all.
Je, kama msanii Arkiz, what do you hate most in this industry? Nini yenye unachukia zaidi kwa hii safari ya muziki?
Kenye nachukia sana ni mashabiki feki. Nachukia mashabiki feki kwa sababu mtu mko naye, wewe Arkizi, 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 but the end of the day ataangalia kwenye peji zako umuone. So nachukia mashabiki feki. Hivyo tu, nachukia mashabiki feki, sipendi mtu nafiki.
Wale mashabiki wanafiki mmelipata hilo. Labda kuna wasanii hapa Coast, kuna wasanii wanadada wanafanya vizuri kwenye sekta ya usanii. Je, labda kama Arkiz, una ndoto gani ama una tamanio labda kufanya kazi na msanii mgani wa kike hapa Coast Region?
Nasha Travis.
Wow.
Yeah.
Kwa nini?
Ni mtoto wa kike mwenye sauti nzuri, mrembo, alafu kwenye naamini ametulia sana kwenye kazi zake. Mi hupenda tu yani hata kwa kumwangalia.
Ehe. We, labda mwambie basi, mwambie kitu. Nasha Travis ni fan wangu mkubwa sana. Najua anatufuatilia hii. Mwambie kitu.
Okay, Nasha kama Arkiz, sijui niteme ama acha tu nisiseme.
Sema, sema.
Wacha ikabe hiyo. Wacha ikabe. Ila natamani sana na napenda ningefanya kazi na wewe kwa sababu nimekufuatilia na nimekuwa nikitamani kama matamanio ya binadamu yoyote yule kufanya kazi na mtu mwenye roho yake inapenda. So mi nimependa na ningetamani sana kufanya na Nasha Travis. So kivyovyote vile kama anaweza pata hii habari alafu akubaliane, nitaenjoy sana kuingia studio na Nasha Travis.
Kabisa.
Yeah.
We were one on one with Arkiz. Ni msanii mwenye amejiingiza kwenye hii sekta ya usanii hapa nchini Kenya na anafanya vizuri sana. Na ni baadhi ya msanii nimeona amefanya ma shows. Jamaa amefanya ma shows manze. Hebu tupigie tuhesabie shows ngapi zenye umefanya within a month, kwa sababu nakuona umefanya fanya ma shows bro.
Within a month nimefanya show 10.
Wasipatapata vipi na vile watu wanasema sahii nini kumekauka manze, bichi limekauka, wewe unapata vipi shows?
Bichi limekauka kwa yule asiyepambana. Ukipambana utapata show. Alafu pia ukiwa na, ndio maana nimesema manager. Management ikijitolea kufanya kazi itafanya kazi tu.
Wow.
Sasa wewe kama management yako imelala unasema bichi ngumu. Uliza management bichi ngumu aje wakati kuna wengine wanaenda kupiga shows. We go out. Yeah?
Ehe.
Like sijakuwa show Mombasa peke yake, nimekuwa na show Mombasa ninio around the country na Maogenic Talent Show pia. Big up to those guys wana support sana talents sababu wamehusika pia kwa upande mkubwa wakiungana na bosi yangu kunifanya niende shows tofauti like 2 weeks coming I'll be in wanahitaji huku Kakamega. Yeah, kuna Kakamega, kuna Kisumu, hizo zote ni shows at this month. So I'm very proud with my management yangu inapambana.
Mafans wako wa Kakamega, hebu waambie kitu.
My fans from Kakamega, I'm coming Arkiz.
Kabisa.
As always, I don't sifanyi show ndogo yani. Sifanyi show ndogo. Kabisa show yangu lazima mnajua. Fuatilia kwenye previous show zangu utajua kabisa sifanyi show ndogo. Na waahidi kuja huko na kufanya show kubwa.
Mtapenda, yani mtafurahi, mtaenjoy show yangu. Tutaruka pamoja, tutakuwa na time za selfie pamoja. I love you so much. Mashabiki ndo mi mtu naheshimu na napenda sana.
Kabisa kabisa. And guys, hatuna mengi, nimejisikia wenyewe. In case kama unataka umfuatilie kijana wetu, msanii wetu Rkiz, nenda kwenye social media zake, kila mahali ni @RkizKenya. Yeah, @RkizKE, na mambo yatakuwa vizuri sana manze. Support, support muhimu na mambo yatakuwa vizuri sana. Ameweza kusema pale wale mashabiki fake pia, at least wacheni kuwa shabiki fake manze. Support mtu at least akiinuka, unajihesabu kwa wale watu waliweza kumsupport na mambo yatakuwa vizuri sana. And guys, let us meet in the next episode.